Mpya. Kuna Mwarabu mmoja nilimtisha, make kila nikitembea, jamani, nataka gari hawanunulii. Ah, jamaa hivi mimi nitafanya. Basi siku moja nikamwambia Mazinge, njoo. Imamu kanipigia, njoo, kuna tajiri yuko huku leo ti mpaka ule msikiti. Akaambia umeona aliokaa pale tajiri eh. Nikamwambia sasa, wewe sikiliza, wewe soma hutuba ya kutoa tu, toweni matajiri, msiwe mabaili na nini, alafu niachie mimi, alafu niachie mimi kama tajiri kweli yule, niachie mimi. Basi imamu kapanda kwa matajiri, Mwenyezi Mungu amewaumbeni, wengine akawanyima, toweni kwa ajili ya Allah. Tumemaliza, tumeswali, tukamaliza tayari, tunaukaribia Sheikh Mazinge. Nikaanza leo nataka kuwaambia namna ya kutoa matajiri wote, matajiri wote finari jahannam. Ye kakaa kule, nampelekea moto tu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, mpaka akajuta kwa nini amekuwa tajiri. Peleka moto wa maana. Yule bwana wana akakasirika, akatoka akamwachia kadi. Kuna kijana alikuwa nje, akasema akitoka Ustaz Mazinge mpe kadi wanitafute. Kijana yule katoka, Ustaz Mazinge, salamu alaykum. Salam. Kuna mtu ameniachia kadi, mtafute. Nikampigia simu, salamu alaykum. Akasema wa alaykum salam. Shehe uko wapi? Nikamwambia nipo, sijatoka. Chukua pikipiki ni njoo. Mimi mpaka ofisini, nikamkuta juu amesimama geti, kafungua geti na remote, yuko kabonyeza geti, ngwi. Nikaingia, akaja akanipokea, kakaa pale, yeye kakaa hapa. Akauliza, shehe, yale mawaidha ya leo yalikuwa yanamuhusu nani? Ananiuliza mimi. Nikamwambia shehe, sikiliza, yale mawaidha yalikuwa yanawahusu matajiri. Nataka matajiri wasende motoni kama walivyokuwa matajiri hapa duniani, nataka waende kuwa matajiri peponi. Nikamwona atatabasamu, nikasema basi. Akauliza shida yako? Nikamwambia gari sina. Baada ya kumtisha kule, gari sina, njoo. Nikasimama kwenye ngazi, kuna gari kama ina miezi 6 tukanunua, hiyo inakufaa, double cabin. Nikaambia yani nilikuwa natafuta kama hiyo. Wallahi wa billahi, na hapa Mwenyezi Mungu shahidi, siku ya kiyama ya maneno mtarejeshewa. Akanambia funguo hii hapa, kadi hii hapa, niombee dua. Ikaingiza watu kwenye dini sana, wallahi wa billahi. Ile ndio ikanifanya nikaenda mpaka Kongo. Nimeenda nayo Kongo, nimeenda kuvamia sehemu, kijiji hicho kina vita sikijui. Nimewakusanya Wakristo kibao wengi, Waislamu wana mashallah, leo tumemwona Ustaz Mazinge, tungekufa bila kumwona ustadhi. Akia Mungu, yani leo we acha, leo hatuondoki. Kumbe kuna waasi wanataka kuvamia hicho kijiji, wao habari hawana na mimi sina. Basi tumemaliza mkutano, watu wamesilimu, Allahu akbar, Allahu akbar, magharibi hiyo. Imamu akanifuata, ambia shekhe, wallahi leo tafadhali tunaomba utuswalishe. Nikamwambia jamani, mimi imamu sijui kuswalisha, sijawahi kumswalisha mtu. Akaambia Mtume anasema akija mgeni mkirimu. Nikaona oh, kaniambia bali la Mtume sawa. Kasimama mtu anakimu hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, qad salah. Nikapita misi imamu, kaambia istaqimu atadilu stam, eti nawaambia wanyoshe mstari stam stam, wakapanga foleni. Kumbe wale jamaa wanakuja magharibi hiyo, wanasogea, ndio usiku wanaamua kupiga mizinga. Basi ile Allahu akbar, nimesoma surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, nikamaliza huku nyuma akaniitika amin. Nikasema oh, kumbe naweza. Basi ile nataka kuanza bismillah tu nisome sabisma, ilipigwa guruneti moja ikaja ikachana kwenye kibla ti, alafu dongo jiwe limeanguka mbele. Sasa najifikiria huu msikiti ndio ulivyojengwa au vipi? Mbona sijaelewa? Mbona imamu hajaniambia dalili hizi? Akili yangu inaanza kunipa umauti umauti. Wallahi wa billah, wewe tumefanya kazi sisi kutangaza, acha. Nikasema ngoja niendelee, nikapiga sabihisma, sabihisma rabbika ala alladhi khalaqa fasawa, nikawapeleka Allahu akbar. Hapa sasa kwenye itidal hapa niko hivi, Ikapigwa guruneti ikaja ikafunua hapa juu pakabaki peupe. Nikasema sasa hii ni harufu ya malakul maut kabisa. Wakati niko hapa Allahu Akbar, huku nyuma na wao wananisubiri tu. Mwisho nikaanza kusikia subhanallah, yani niwarudishe Samia. Sasa najifikiria nikisema sabi Allahu man hamida, mpigaji hayuko mbele, maana isiwe Samia Allahu mara yao na mimi ndio niko mbele. Nikasema hapana, toweni hizo subhanallah mpaka mtachoka. Mtume, nikanukua hadithi ya Mtume, unapokuwa kwenye swala inabidi utulivu. Nikasema Mtume, kwa hapa leo utanisubiria hapa hapa, dalili naziona hapa, sio basi niko hapa tu, ili nitoka hapa hapa, sijarudi Samia Allahu man, sijarudi, nirudi nife. Hey. Niko hapa hapa ili nitoka hapa hapa, asalamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, alafu nikaingia uchochoroni safari.